Hapa ni madhehebu yote, makanisa yote tunakusanyika mahali hapa kwa ajili ya kuliadhimisha jina la Yesu. Hatuna udini, hatuna milango ya dini hapa. Hapa mlango mmoja ni damu ya Yesu Kristo. Tunakukaribisha siku nyingine.
Achia heshima, achia fedha, achia maendeleo.
Tuko katika jengo la England Ross karibu na opposite pamoja na viwanja vya Tanganyika Packers.
Piga, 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 piga hizo madhabahu, jiambie niachie. Kila kona, kila madhabahu, kila madhabahu. Baba, achia miguu, achia uchumi wake, achia uchumi wake. Kila hiyo sadaka zikuachie, zikuachie.
Siku zote nikuabudu Bwana. Aha, ninapenda nikuabudu. Ninapenda nikuabudu Bwana. Siku zote nikuabudu Bwana. Ninapenda nikuabudu. Ninapenda nikuabudu Bwana. Siku zote, siku zote nikuabudu Bwana. Maishani karibu Yesu, ukae nami siku zote, siku zote maishani mwangu, uwe wangu, uwe wangu daima. Ninapopata shida, uwe wangu daima. Kwenye changamoto, uwe wangu, uwe wangu daima.
Tunamshukuru Mungu kwa uaminifu wake. Watazamaji, mnaendelea kutufuatilia katika channel yetu ya YouTube katika huduma hii ya madhabahu takatifu ya Ararat Christ Ministry. Hapa ni madhehebu yote, makanisa yote tunakusanyika mahali hapa kwa ajili ya kuliadhimisha jina la Yesu. Hatuna udini, hatuna milango ya dini hapa. Hapa mlango mmoja ni damu ya Yesu Kristo. Tunakukaribisha siku nyingine. Tuko katika jengo la England Ross karibu na opposite pamoja na viwanja vya Tanganyika Packers. Tunaangalia na viwanja hivyo. Kwa hiyo nikukaribisha sana kwa namba zinazopita kwenye skrini yako. Unaweza kuangalia namba zilizotulia hapo, ukapiga simu tukakuelekeza zaidi, ukafika nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kufunguliwa. Nikukaribisha sana, umekuwa mshirika mzuri, so umesubscribe na unaendelea kufuatilia ibada zetu kila wakati. Wewe ndio uliochagua, ninaamini, ninakuombea, ninawaombea wote na kuombea wewe unaendelea kufuatilia. Ndio ibada yako sahihi unapofuatilia. Huo umekaa sebuleni, ndio ibada yako sasa. Mungu akutunze, akutetee, kupigania, usonge mbele ya safari ambalo tunasimama nalo. Ujumbe anasema au tata yetu Yesu anasema mtolee sadaka. Wewe andika tu hivyo, utajua mbele ya safari. Mtolee sadaka. Sijui ni nani, sijui ni upi, lakini anasema mtolee sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni ujumbe ambao Roho Mtakatifu alinipa akanizungumzia kwa habari ya sadaka, namna ambavyo sadaka hufanya kazi ndani ya mtu, jinsi sadaka inavyonena mema ndani ya mtu. Kwa sababu kuna vitu vingine huwezi kufunguliwa kama hujatoa sadaka, kwa sababu vyenyewe viliingia kwa uhalali wa sadaka. Kwa hiyo tunasema tolee sadaka. Amen. Sadaka ya kwanza Yesu Kristo alitoa kwetu sisi. Alitoa kwetu sisi. Ndio maana anasema kwa kupigwa kwa sisi, sisi tumepona. Ilikuwa ni sadaka. Alipigwa maumivu yake yale aliyoyapata, ilikuwa ni sadaka ili sisi tupate kupona. Alisulubiwa pale Kalvari ili sisi tuweze kupona. Ni sadaka ya kwanza Yesu kujitoa uhai wake ili atukomboe sisi wenye miili wanadamu, ili tuweze kukaa katika sheria ya Mungu wa kweli na kuongozwa na yeye. Lakini tunaweza kuona maeneo kadha wa kadha kwenye Biblia Kuna watumishi waliomtolea Mungu sadaka mbalimbali, walitolea sadaka kama dhabihu, na hakuna sadaka isiyokuwa na madhabahu. Kila sadaka ina madhabahu. Wale Roman Catholic wanasema litari, kuna madhabahu kwenye ile sadaka, na hakuna madhabahu isiyotolewa sadaka. Kwa maana hiyo, sadaka inapotolewa madhabahuni inasababisha mtu huyo aweze kufunguliwa katika vifungo mbalimbali. Sadaka inaposemewa madhabahuni inavunja kila vifungo, inavunja kila madhabahu, inafunga kila mashambulizi yanayosimama katika maisha ya mtu kila wakati. Kwa hiyo maana kwamba mtolee sadaka. Tukisoma katika kitabu cha Malaki, Malaki ile sura ya kwanza na mstari wa 8, Malaki ile sura ya kwanza mstari wa 8, Malaki ile sura ya kwanza na mstari wa 8 nasema hivi: tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtoleni liwali wako. Haya, mtolee liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe au atakubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo eneo hili linazungumza kwa habari ya sadaka. Anaagiza, neno la Mungu linaagiza likisema kwamba tunapotolea Mungu sadaka, nimesema sadaka ni moyo wa mtu. Sadaka ni moyo wa mtu, sio fedha. Moyo kwanza, moyo, sababu moyo wako unasababisha uweze kutoa sadaka kumtolea Mungu. Ndio maana unaweza kukuta matajiri wengi hawatoi sadaka, so hawana moyo wa kutoa nini? Sadaka. Lakini mtu mwenye kiwango cha chini, yani anajenga kanisa, anafanya hichi na kile, yani anajitolea kwenye kazi ya Mungu, anaweza kutengeneza hichi, lakini sio kwamba anavyo, sio kwamba anavyo. Usije ukajidanganya ukafikiri mtu mwenye magari na magorofa na utajiri kwamba huyu anaweza akatoa sadaka. Simaanishi kwamba wote hawatoi, kuna wengine wanavyo lakini hawatoi, na hata kama wakitoa wanatoa kilicho kilema, kilicho kigonjwa, kidhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linasema kwamba mtolee sadaka, mtolee Bwana Yesu sadaka ya fungu la 10. Biblia katika fungu la 10 inasema msiache, ni maagizo. Anasema tusiache kutoa sadaka ya fungu la 10, tusiache kutoa sadaka za shukrani, tusiache kutoa sadaka za matendo mema kwa ajili ya wajane na yatima, tusiache kutoa sadaka kwa ajili ya kutengeneza nyumba ya Bwana ili shambani mwa Bwana watu wakafanye kazi, sadaka ya utume mwema ya kupeleka Injili. Ndio maana anasema ni muhimu sana kutolea Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Eneo hili ambalo tunaliangalia, kwa nini Mungu anakataa sadaka mbaya? Kuna sadaka mbaya. Amen. Sadaka mbaya ni namna gani? Kwanza haijatoka kwenye moyo, haijauma. Haijauma ndani ya moyo wa mtu. So kuna wakati mwingine mtu anasikia ndani kuna kitu kinamwambia toa hichi, toa hichi, toa kwa ajili ya kazi ya Bwana, toa kwa ajili ya kutengeneza kazi ya Bwana. Unasikia anasema, Mungu wangu, huyu ni Mungu au ni adui? Lakini katika hicho hicho sikia, ukisoma katika Mwanzo 22 mstari wa 2 mpaka 3, Mwanzo ile sura ya 22 mstari wa 2 mpaka 3, sina muda kusoma kwa kuendelea kusoma zaidi kwa sababu ya muda. Hapa anazungumziwa kwa habari ya namna ambavyo Ibrahim aliambiwa atoe mwanawe Isaka. Alikuwa ni mtoto wa pekee, tena aliyempata uzeeni akiwa na mke wake Sara. Sikia, alitoa kitu cha pekee ambacho walikipokea kwa furaha. Walikaa miaka mingi, wanakuja kupata mtoto, alafu Mungu anamwambia mpeleke mtoto wako kwenye mlima Moria ukamtoe sadaka huko. Anatoa kitu cha pekee. Hakuambiwa hivi, huyo ni mwanao wa pekee niliyokupa. Akaambiwa huyo huyo niliyokupa mtoe sadaka. Na sadaka ya kipindi hicho ni kuteketezwa, kwamba mchinje shingo, uwashe kuni, mpige kiberiti, moshi ukipanda juu, nimepokea sadaka yako kama wanyama. Hakujiuliza mara mbili, hakujiuliza mara tatu. Alichofanya akamwambia mtoto wake twende.
Twende tukamtolee Mungu sadaka. Mtoto anamuuliza, baba, kondoo yuko wapi? Anaona baba yake ana kamba tu. Akamwambia, Bwana atajitwalia kondoo wapi? Nyikani. Atajitwalia sadaka wapi? Nyikani, kwenye kichaka. Aliongea hivyo kwa maneno yake, akaondoka. Wamefika mahali pale kwenye leta, mtoto akawa analia kweli, sijui kilikuwa cha namna gani. Baba alionekana mkatili, au sio? Sio, alionekana kama mkatili fulani hivi. Akamfunga kamba, akamweka kwenye ile tanuru, akaweka na kuni. Akasikia sauti ya malaika na Bwana, usimdhuru mwanao Ibrahimu, usimdhuru mwanao, shusha upanga chini, tazama kichakani. Akaona kuna kondoo amechinjwa kwa ajili ya sadaka, kisha amewekwa kwa ajili ya sadaka. Akamfungua mtoto wake, wakakaa pembeni, wakamchukua ile kondoo, wakamweka madhabahuni, wakamtolea Mungu. Sikia, sadaka hujitolei mwenyewe, Yesu hujitwalia mbele ya safari, ila anataka moyo wa kutoa. Isaka hajachinjwa na baba yake, pamoja na baba yake aliamini Mungu nakupa nini kupitia sadaka hii, lakini aliona hata nitoe. Lakini sikia, Isaka hakufa. Ndio maana watu wengi wanaweza wakawa wanatoa sadaka wakijua kwamba hicho kidogo alicho nacho kinaisha, kumbe hajui kwamba Mungu atajiandalia mfugo kule wapi? Nyikani. Kwa hicho kidogo unapanda mbegu. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Tunajifunza kwa habari ya baba wa imani Ibrahimu, na alipata point kuitwa baba wa imani mpaka leo. Kwenye Biblia baba wa imani ukimuuliza mtoto anakuambia nani? Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa anatoa kitu cha thamani ili kumpendeza Mungu aliye hai.
Amen.
Anatoa kitu kinachouma ili kumpendeza Mungu aliye hai. Lakini Mungu akasema hapana. Akajitwalia kiumbe kwa ajili ya kutoa sadaka. Kwa hiyo Mungu anajitwalia sadaka kwako. Unapo Mungu anataka uwe na moyo wa kutoa kile unachobarikiwa, hata kama ni size yako ni kidogo, Mungu anajua hii ndio standard yake, hichi ndicho ambacho nimembariki. Hata ajikungute vipi hana, hii ndio standard yake. Kama yule mwanamke aliyekuwa na senti ngapi? Alikuwa na changamoto yule mama, lakini walikuwa wanapita pale wanaweka wenye mawe laki, laki 10,000, shilingi mama anaweka senti zake pale. Yesu akasema huyu ndio ametoa zaidi, maana alitoa kinachomuuma Mungu, alitoa kinachomuuma. Sikia, tunaposema sadaka kilema ni chenchi chenchi, hizo ndio kilema hizo. Yaani sadaka ambazo kanisani sio tunatoa tu, kanisani watu tunatoa tu, lakini kumbe sadaka inafanya miracle, inafanya muujiza, inafanya mambo mapya, inakuinua, inakubariki, inafungua milango, inafungua kila kilichofungwa. Sadaka ndio wanasema mtolee nani? Sema ni mtolee sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sikia, sadaka inafanya miracle, inafanya mambo makubwa usiyoyajua, inafanya mambo makubwa usiyoyaelewa. Wapendwa, sadaka ikipandwa kwenye madhabahu iliyo sahihi, lazima yote, lazima yote na uvune. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo maeneo kadha wa kadha tunaweza kuona kwamba jambo la kwanza la sadaka pia hulinda. Sadaka inalinda, sadaka inalinda afya yako, inalinda afya yako. Jambo jingine, sadaka hufungua. Sadaka inafungua mahali unapoumwa. Unapotoa sadaka inafungua pale unapokuwa na changamoto. Hiyo sadaka inafanya nini? Inafungua maisha yako, sadaka. Eneo jingine, sadaka huleta, sadaka inaleta wateja, inaleta biashara, inaleta fedha. Unapotolea Mungu sadaka inaleta kufanikiwa kwenye masomo yako, sadaka. So sadaka ni tendo la imani ambalo mtu akifanya hivyo Mungu hupendezwa naye. Kuna mambo kadha wa kadha yanatokea. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Danieli ile sura ya 2 mstari wa 46, Danieli ile sura ya 2 46 anasema, ndipo Nebukadreza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka.
Na uvumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu Nebukadneza alikuwa ni mfalme aliokuwa wakiabudu nini? Sanamu. Na siku hiyo walikuwa wanaabudu sanamu. Na tunaona kwamba kuna vijana hawa walikataa kabisa kuabudu sanamu. Kuna Nebukadneza alikataa kabisa kuabudu sanamu. Wakati huo walipokataa, amri ikatoka kwa mfalme. Amri ikatoka kwa Nebukadneza. Ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka, tulivyosema, Nebukadneza akatoa amri kwamba Danieli wafanye nini? Wamtolee sadaka. Wamtolee sadaka Danieli pamoja na uvumba. Namna ambavyo alikaa sawasawa na kusudi la Mungu. Maana aliona matendo makubwa sana. Aliona matendo makubwa mno kwa Danieli. Danieli aliyoko kwenye tundu la nini? La simba, baada ya kukataa kuiabudu ile sanamu. Lakini wanashangaa, walijua kwamba simba watawararua, atamla, atamtafuna. Sio, unajua simba sio rafiki. Lakini sikia, wakati wako kwenye tundu la simba, simba alikuwa anamlambalamba Danieli namna hii, yaani kama vile amemfuga, anamfahamu. Wakashangaa, wakamshangaa Danieli, sema huyu ni Mungu gani ambaye hata simba wanamtii? Sisi tulimtupa ili akatwekatwe iwe ni kitoweo leo, badala ya kumpa simba nyama, leo ilikuwa ndio nyama yake. Lakini tunashangaa hili jamaa halijalambwa, halijapigwa, halijatafunwa na simba wala kukwaruzwa, sana sana tu anacheza huko ndani. Oh, Nebukadneza akashangaa sana. Huyu mfalme Nebukadneza akashangaa mno baada ya kuona matendo makubwa. Shika na kwamba alikuwa hajui maana ya madhabahu, alikuwa anaiabudu madhabahu ya Mungu aliyekufa, ya Mungu Baali. Akageuka baada ya kuona kwamba kuna mambo yamefanyika makubwa, hili jamaa likatolewa pale, akawaambia watumishi wake tena, akasema kifudifudi, akasujudia, akamsujudia Daniel aliyokuwa amemdharau, aliyokuwa anataka aliwe atafunwe na makano ya simba, lakini sikia, anamsujudia pamoja na ukatili wake. Baada ya kumwona Mungu wa nani? Sema wa Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wasubirie Mungu wa kwako atakayesimama. Kuna watu wanakupeleka kwenye matundu ya simba uliwe na simba. Kuna watu wataki maendeleo yako, wamsubirie Mungu wako atakaposimama. Ila sharti ni kumtolea Mungu sadaka ili kila kitu kiweze kuwa sawa. Kwa hiyo naona kwamba tena anasema Danieli akatoa amri wamtolee Danieli sadaka. Akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, Danieli aliyokuwa anataka kwenda kuteswa, anasema hivi, Danieli mwenyewe anamwamuru mfalme kwamba nitoleni nini? Sadaka. So Mungu amefanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo sio kwamba alikuwa anaamuru tu kwamba wamsujudie yeye, alipowaambia watoe sadaka, walipotoa tu sadaka pap katika ulimwengu wa roho, sanamu ile walikuwa wanalitegemea lile ambapo ni Mungu lao lilikosa umaarufu pale pale, maana tayari alikimbilia kwenye sadaka ili wamwabudu Mungu aliye hai, au kwa lugha nyingine kulikuwa na connection kati ya Danieli pamoja na Mungu kwamba wamsujudie Mungu aliye hai. Ndio maana alianza kudai nini? Sadaka. Hakudai sadaka ili apewe fedha kale, ha? Alikuwa anatengeneza nini? Sema alikuwa anajenga connection. Sema alikuwa anajenga connection. Ya nini? Ya madhabahu ya Mungu aliye sema hai. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, kuna mambo yanaweza kufanyika kwenye maisha yako. Kuna mambo yanaweza kufanyika katika maisha yako. Lakini Biblia inazungumza kwa habari ya Mungu aliye hai, Mungu anayeponya, Mungu anayekutetea, Mungu anayekulinda, kwa sababu unamtolea sadaka. Sadaka ya fungu la kumi usile. Sadaka ya fungu la kumi ni ya madhabahuni, sio ya mjane wala yatima.
Kuna watu wengine akipata fungu la kumi anasema nagawanya, itaenda kwa wajane, itaenda kwa mchungaji, itaenda, utakuwa umekosea. Ni kwa ajili ya Walawi watenda kazi shambani mwa Bwana. Ukitoa nje hapo, wewe sawa umetoa tu, umetoa tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo maeneo hayo tunaweza kuangalia, kuna vitu vingine ukiona vinakusumbua, vitolee nini? Sadaka. So wao walikufunga kwa sadaka. Ukiona mtu ana mdomodomo sana, mfanye nini? Mtolee nini? Si wao wanakushitaki kwenye madhabahu za kuagiza, kunasababisha miujiza. Ya kuna wakati mwingine ukiona jambo, toa kwa siri. Wewe andae sadaka yako, ikamate hapo, sema sadaka hii na panda jina la fulani, na mnyamazisha kimya, na ufalme wake, na roho zinazomtesa, na ambatanisha na sadaka hii. Yaani hata kabla hujamwombea umemaliza kazi. Haleluya. Na kuna vitu vingine sio lazima utumie nguvu, moyo ninaona vingine ni maneno tu, utabaki unafukuza upepo, siku zinasogea, mambo yako pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa eneo jingine tunaona kwamba lazima umtolee Mungu sadaka. Kuna sadaka ya kumtolea mtu ambaye nimeshasema, mtolee mtu anayekusumbua, anayekuloga. Kuna wakati mwingine kuna wachawi wanaloga, wanasumbua, watolee nini? Sadaka. Anakusumbua kwenye maisha yako mchawi, unasema mimi sitahangaika na yeye, nachofanya natoa nini? Sadaka. Mimi namtolea tu sadaka basi. Ninaenda kutoa sadaka, nikishatoa sadaka nimemaliza kazi. Wala utahangaika kumfuatilia mchawi. Utasema Baba, naitoa sadaka, naipeleka madhabahuni, kila anayepigana na mimi akakutana na sadaka. Eneo jingine, itolee biashara yako sadaka. Hata kama una biashara, toa sadaka. So sadaka ina tabia ya kuongea, ina tabia ya kusema, inakuisha. Amen. Bwana asifiwe. Jambo lolote ni muhimu sana kulitolea sadaka. Sio mpaka kitokee. Hata kama kijatokea, unataka kuanza biashara, itolee sadaka kwanza, panda mbegu. Wao wakienda kukuloga wanaambiwa lete sadaka. Sasa wewe unapotoa sadaka unakuta ndio sawa, kutangulia umewapiga. Ndio maana nasema mtolee sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Eneo lako la shamba unataka kuliuza au unataka kupanda mbegu, toa nini? Sadaka. Sema naitoa sadaka kwa ajili ya ardhi yangu. Iambie ile ardhi, nchi, sikia neno la Bwana. Wao walimwaga sadaka za damu ya mbuzi, lakini mimi na sadaka ya Mungu aliye hai. Ninaachilia sadaka kwenye ardhi hii, ninaachilia upako, naachilia upatanisho wa damu ya Yesu Kristo na sadaka ya fedha niliyo nayo, na iambatanisha na Mungu aliye hai. Nchi, sikia neno la Bwana. Unapofanya hivyo, mbingu zinafunguka, vitu vyako vinaanza kuachiliwa. Sadaka. Ndio maana tunasema mtolee sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna sadaka ya malimbuko ya uzao wa kwanza. Kazi yako ni limbuko uliyopata mwaka fulani. Kuna watu walipostaafu mambo yao hayaenda sawa, kila kitu kiliharibika. Walijua maana ya sadaka kipindi hicho. Mshahara wako wa kwanza hajawahi kutoa. Mshahara wa kwanza unaopata kwenye taasisi au kwenye shirika au kwenye eneo la serikali au kwenye eneo lote unalopata au biashara ya faida ya kwanza ni limbuko. Sio mtaji, sio kama mtaji ukaleta mtaji hapo alafu kaanza kutukana Yesu Kristo, Yesu gani? Unaitengeneza sema hili ni limbuko langu. Amen. Kazi ya kwanza uliyoipata. Inawezekana mtu mshahara wako ulikuwa milioni 1. Mungu anaitaka hiyo hiyo milioni 1 ili kareza vile vilivyokufa hata kwa miaka 50 iliyopita. Sahihi.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sahihi.
Kuanzia sasa.
Naomba akili zako ziwe hapo.
Achia heshima, achia fedha, achia maendeleo. Piga, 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 piga. Piga hizo madhabahu
Usijizuie, usijizuie, usijizuie. Kwa damu ya Yesu.
Kila kamba Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu out. Toka, mwachie vitu hivi, achieni uchumi wake, achieni uchumi wake. Hizo chawi mlizomchanja zikuachie. Tapika vyote, tapika madhabahu zote. Damu ya Yesu inapita ndani yako sasa. Tapika vyote, tapika vyote, tapika vyote, vyote walivyokunywesha vinaondolewa kwa damu ya Yesu. Na achia damu ya Kalvari kwenye ule mti. Walichinja ng'ombe ufe, walichinja huyo ng'ombe ili ufe kwenye ule mkuyu. Hao Masai wale wazee leo, hiyo sadaka na madhabahu zao zikuachie, ikapite kwenye mfuko wa uzazi na ituma damu ya Yesu ikapite ripo saka, akaendelee kukua, akaendelee kukua. Wewe roho ya kunguru una mamlaka la paparao, ninaachilia uponyaji hawa wawili salama kwa jina la Yesu. Hao watoto mapacha salama, hawatawaiba wala hawatabadilishwa. Ninawarudisha watoto wako walioibiwa mapacha kwa laki moja, huyo wa pili namrudisha, ninamrudisha sasa na hitaji.